Mkuu wa Makanisa ya Ufufuo Tanzania Dr. Paul Bendera amewataka Watanzania katika mwaka mpya wa 2023 kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendeleze kasi ya kusimamia na kuwaletea wananchi maendeleo katika misingi ya kudumisha amani na umoja. Tupate taarifa kamili.
Tuliombee taifa letu mambo makubwa matatu: umoja, amani na utulivu uzidi katika taifa letu.
Dr. Bendera ametoa kauli hiyo katika ibada ya kukaribisha mwaka mpya iliyofanyika katika kanisa la Ufufuo lililopo Kimara Bonyokwa, ambapo wachungaji, waumini na viongozi wa kanisa hilo kutoka mikoa mbalimbali nchini walishiriki katika ibada hiyo.
Mama tangu ameingia madarakani ni mama wa kuigwa, mama wa kupongezwa. Amepokea nchi katika majonzi, masikitiko na maumivu, lakini kilichofuata baada ya hapo hakuendelea kulia. Alifahamu kiu ya Watanzania ni mafanikio. Anazunguka huku na huku kutafuta chakula cha watoto wa Tanzania, kama vile Yesu alivyokuwa akizunguka huku na huku kufundisha na kutafuta mioyo ya Tanzania ikae katika mustakabali wa upendo na amani.
Aidha, Dr. Bendera pia akawakumbusha Watanzania kufanya kazi kwa bidii na maarifa baada ya Rais Samia kufungua milango ndani na nje ya nchi, kuongezeka kwa uwekezaji, lakini pia kutoa fursa kwa vijana kwenda kufanya kazi popote wanapotaka.
Naona wawekezaji wanajitokeza kwa wingi, watalii, wafanya biashara, mabilioni mbalimbali wanakuja kujenga miradi katika taifa letu. Huu ni upendo wa mama. Jambo jingine ambalo ni zuri na la kujivunia, tangu ameingia madarakani mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu ameanza uongozi wake tumeona hakuna bilionea yeyote au mwekezaji yeyote ametoroka nchi yake, zaidi ya watu kuingia kuwekeza katika taifa letu. Amejitahidi kutuunganisha na mataifa jirani, kuishi kwa upendo, mshikamano na amani. Ni mama wa kumwombea sana.
Dr. Bendera akiwa na viongozi wenzake wa kanisa hilo pia akatumia fursa hiyo ya kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote na kuwatakia afya njema ili waweze kuwatumikia wananchi kwa haki na uadilifu.
Kwamba mama analiunganisha taifa letu pasina kujali dini zote zilizoko hapa, anaangalia kazi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mungu umzidishie maisha marefu mama yetu, umtunze mama yetu, umbariki mama yetu, umlinde mama yetu, umpe maisha marefu. Tunamhitaji aendelee kutuongoza katika taifa letu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.